Moyoni kila siku. Hivi sasa tuende moja kwa moja hadi katika uwanja wa Mbaraki mjini Mombasa, ambapo mwanahabari mwenza Moses Wahisi amekita kambi kwa muda wa wiki nzima ili kutujuza yanayoendelea katika eneo hilo katika mashindano ambayo yanajumuisha wabunge kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Tuliona Kenya ikichabangwa katika mechi ya soka katika siku ya pili ya mashindano hayo. Hii leo Moses, kumekuwa na mashindano gani na hali imekuwa vipi katika uwanja wa Mbaraki?
Abula, kama usemavyo, yes, hapa pamekuwa na msisimko wa haiba yake, na iwapo ungekuja upande wetu dakika 2 zilizopita hivi, ungepata kuona kuwa Kenya imepata kuwa inazidi kuendelea kuchuana na timu ya Tanzania, na hivi sasa mechi hiyo dakika 2 tu zilizopita timu hiyo imeenda katika mapumziko na Kenya inapata kuongoza katika mechi hiyo na wamefunga bao moja ambao mchezaji ambaye anajiita kama Okwiri amepata kuwa na gonga gonga zake akapata kutoa penalti na akapata kufunga bao hilo la kipekee la timu ya Kenya. Na hivi sasa mapumziko yanaanza na kipindi cha pili tunatarajia kuwa Kenya watazidi kutamba na pengine watapata kutoa ushindi katika mechi hiyo ambayo lazima wapate kutoa ndiposa wapate kushiriki katika nusu fainali. Lakini tukizidi kuzungumza kwa ujumla kulingana na yale ambayo yanatendeka katika awamu ya saba ya michuano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, timu ya Kenya inazidi kuonyesha ustadi wake, lakini tuna wapinzani kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi vile vile, wote wanazidi kusema kuwa michuano haya yana umuhimu mkubwa haswa kuonyesha kuwa tunapata kuwa na ile hali ya utengemano katika Afrika Mashariki. Na hivi sasa nitapata kuzungumza naye Bob ambaye amepata kuwa na jambo la umuhimu sana katika mashindano haya, ile kuona kuwa mashindano haya yamepata kutendeka katika kiwango ambacho kiko. Pengine Bwana Bob, tupate kutueleze umuhimu wa michuano haya haswa ni nini kwa mataifa haya yote ambayo yanajumuika katika Afrika Mashariki.
Asante sana Moses. Pengine nianze kwa kusema kwamba haya ni mashindano ya saba ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa dhamira yake kubwa ni kuleta pamoja utengamano baina ya wananchi wa Afrika Mashariki. Itazingatiwa kwamba Afrika Mashariki inajengwa kwa njia nyingi. Kuna ujenzi wa barabara, masuala ya afya, masuala ya elimu, lakini muhimu pia ni swala hili nzima la michezo. Ukiangalia kwenye kitabu cha treaty, article 119 inazingatia sana michezo kama njia moja ya kuboresha na kuleta pamoja utengamano. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia inawapa fursa wabunge kuweza kujumuika pamoja na wananchi wa Afrika Mashariki ili kusherehekea pamoja.
Pengine mbona michezo? Tunajua kuwa ndio michezo ina umuhimu mkubwa sana. Mbona wabunge hawa wakaamua wakasema michezo ndio ambao tutapata kutumia kama njia ya kuonyesha umoja wetu?
Ndio, pengine niseme kwamba michezo ni muhimu. Huu ndio awamu ya saba. Kwa hiyo kila mwaka mabunge pamoja na Bunge la Afrika Mashariki huwa yanaandaa haya mashindano ili kuwaleta pamoja jumuiya nzima la Afrika Mashariki na kueleza kwamba michezo pia ni muhimu mwanzo katika kuleta afya, kuboresha miili yao, lakini pia kuleta utengamano.
Nashukuru sana Bwana Bob. Abula, kama unazidi kutupata kuwa unasikia Bob anasema kuwa kuna umuhimu mkubwa sana hususan watu wakishirikia masuala ya michezo, na niposa ni awamu ya saba katika mashindano haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wajumbe pia wanasema kuwa sisi tukicheza tunaonyesha wale ambao tunazidi kuwa sisi ni nguzo muhimu sana kwao, kuwa umoja ni jambo la maana sana. Kwako Abula studioni.
Na Moses, kabla hujaondoka, manake umetangamana nao wabunge na ukaona jinsi wanavyocheza na umesema sivyo tulivyotarajia kabla mashindano kuanza. Mbunge wa kwetu ama mwakilishi wa kwetu Gideon Mung'aro, sijui kama umemuona ama wabunge ambao tajika ambao umeona wakishamiri katika mashindano hayo, pengine uwataje tu kiasi tuone, pia mbali na bunge pia wanaweza tuwakilisha katika michezo.
Tuna maseneta Abula, vile unazidi kusema ndio, kuna wajumbe kadhaa, mjumbe wako ndio vile ambao unasema nimepata kumuona yuko hapa. Tuna Frank Wanyama pia yuko hapa, tuna seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar pia yuko hapa, tumeona pia kina George pia yuko hapa. Kwa hivyo ni umoja. Tukiongea kuhusu wabunge, Bunge la Kenya limepata kuwakilishwa na zaidi ya wajumbe 20 ambao wamepata kufika katika eneo hili Abula. Kwa hivyo ni umoja ule ambao unaonekana peupe kabisa Abula pale studioni.
Naam, shukran sana mwenzangu Moses Waisi akituletea taarifa kina kuhusiana na yanayoendelea katika uwanja wa Mbaraki mjini Mombasa katika mashindano ya bunge kutoka kanda ya Afrika Mashariki, lengo lake kuu ikiwa ni kuleta uwiano katika kanda hii, nchi zote sita. Nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na pia shirika ama nchi dogo Sudan Kusini ambalo pengine halina wajumbe ambao mwashirikisha hapo, lakini upo jumuiya ya Afrika Mashariki, timu ambayo ilinyakua taji hilo katika makala ya sita yaliyoandaliwa mwaka uliopita.